Karibuni Paradise Mission. Leo ni siku yetu pendwa, siku teule ambayo tunasherehekea mahafali ya nne ya watoto wetu wa darasa la saba 2025. Karibuni sana. Shule yetu ya Paradise Mission inapatikana Mbeya, Mbalizi Msalala, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata kwa namba za simu 0713 847219. Shule yetu ina malezi bora, tunatoa huduma nzuri kwa watoto, tuna masomo ya stadi za kazi na pia elimu ambayo inaendana na Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Paradise Mission kukuhudumia wewe ni furaha yetu. Tunasema karibu sana Paradise Mission. Elimu yetu ni fahari ya taifa letu. Asante. Okay, sawa.
Yeah. Madam.
Sorry.
Ngoja nimalizie.
Dakika moja tumalizie.
Hata wale wanaonionea husuda
Wanapanda juu.
Watapataje mwamba umenifunika
Wanapanda juu.
'Cause I know you got me.
Wapigie makofi tafadhali. Karibu, chukua hiyo. Tuwasikilize sasa.
Sisi ni darasa la kwanza Paradise Mission. Kama mnavyowaona walivyopendeza wanangu hapa, wana poem wataongea hapa. Hii ndiyo Paradise. Msiwe na shida wazazi, waleteni hapa, kisima kiko hapa, tuwapeleke. Maisha ni kusoma na kuandika.
This is a banana. The real banana is inside. Peel it, peel it, peel it. Cassava. The real cassava is inside. Peel it, peel it, peel it. This is a watermelon. The real watermelon is inside. My future is hidden. Peel it! Mommy! Shake me! Let me have a meeting to read and write. Speak and use your language to communicate.
Tuna waandishi wa habari ambao wanataka watusomee taarifa ya habari.
Ryan Ben. Hii ni habari inasomwa na Ryan Ben. Good afternoon, Paradise family. Habarini ya mchana familia ya Paradise. My name is Ryan Ben. Jina langu ni Ryan Ben. I am Environment and academic. Shule hii ni nzuri kwa sababu ya mazingira na taaluma. We have a fish pond where we keep fish for eating and learning. Tuna bwawa la samaki, tunafuga samaki wa kula na kujifunzia. We have beautiful classrooms with television for learning and watching. Tuna madarasa mazuri na TV kwa kujifunzia na kwa kutazama. We eat very good meals every day. That's why our health is good. Tunakula chakula kizuri kila siku, ndio maana afya zetu ni nzuri.
I have Jesus in my life. I'm living for His glory. I'm on fire every day. And nothing can stop me. Doesn't matter what I face. I am getting bigger every day. Every day. I have Jesus in my life. Living for His glory. I'm on fire every day. And nothing can stop me. Doesn't matter what I face. I am getting bigger every day. Every day. I have Jesus in my life. Living for His glory. I'm on fire every day. Nothing can stop me. Doesn't matter what I face. I am getting bigger every day. Getting bigger every day. I have Jesus in my life. Jesus in my life. This is the love that we chose. We're born in the Holy Ghost. Higher we go. We will never stop, you know. There's a spirit that's alive in me, the spirit of the Lord, and it's taking me to levels me I've never been before. I got joy like a river, jumping life like a pizza. 'Cause I'm bigger, bigger, I'm bigger, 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 yeah.
We know who we are, we are born of God. We know what to do, we are the
Grade 6 pupils ready to present about human urinary system. Sit back, relax, and enjoy. The human urinary system is also called the renal system, which consists of kidneys, the right kidney and the left kidney, blood vessels, which is renal artery and the renal vein, the ureter, urinary bladder, and the urethra. I'm going to explain more about the kidneys. Kidneys are the bean-shaped organ that found behind the stomach, and mammals have two kidneys, one on the right side and another on the left side. The function of kidney is to filter blood containing waste products and also to excrete excess water, urea, salt, and chemical byproducts of medicine in form of urine from the body. Thank you. I welcome my fellow pupils for more explanation.
Vein. Renal artery. It carries the blood from the heart and transports it to the kidneys. And renal vein. This is the renal vein. It carries the blood from the kidneys and transports it to the heart through the blood vessel known as vena cava. The waste products which are filtered by kidneys are collective known as urine. I welcome my fellow people for more explanation.
Explain more about ureter. This is ureter. Ureter is a tube connecting the kidneys and the urinary bladder. The next one is urinary bladder. This is urinary bladder. Urinary bladder, it is used to store urine temporarily. The last one is urethra. Urethra is used to remove urine from the urinary bladder. Urine from the urinary bladder.
About during cold condition, a large amount of water and salts are removed from the body in form of urine. This makes the urine transparent or pale yellow. While during hot condition, water and salts are removed from the body in form of sweat. This makes the urine contain more urea than water and giving urine a yellow color. Thank you. I welcome my fellow people for my explanation.
More about lifestyle and habits that can affect the human urinary system. First, smoking. Second, drinking too much alcohol. Third, drinking little water.
Fourth, storing or keeping urine for too long. This lifestyle and habit can lead to kidney disorders like kidney stones, bladder cancer, and UTI. Thank you. Thank you.
Leaders,
Viongozi wa dini na kimila,
political and government leaders,
viongozi wa serikali na kisiasa,
distinguished guests, parents, teachers, and non-teaching staffs,
wageni maalum, wazazi, walimu na wafanyakazi wasio walimu,
our beloved graduates,
wapendwa wahitimu, wanafunzi wote.
all pupils, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Assalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Furthermost, I would like to give thanks to the Almighty God
Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu
for keeping us safe and sound and let us gather today to celebrate the victory of our beloved graduates.
kwa kutuweka salama na kutuwezesha tukusanyike hapa ili kusherehekea mahafali ya darasa la saba mwaka 2025.
Everyone is aware of what is going on in here at Paradise Mission.
Ili kuhakikisha kila mtu anajua kinachoendelea hapa shuleni Paradise Mission.
Paradise Mission is pre and primary school among the best English medium school found in Mbeya and nationwide.
Paradise Mission ni shule ya awali na msingi ambayo ni bora kabisa. Shule hii shule bora ambayo ipo mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla.
Our school officially commenced on 2021 and got registration number of EM 18179.
Shule yetu ilianza mwaka 2021 na ina namba ya usajili EM 18179
Under the Ministry of Education.
chini ya Wizara ya Elimu.
We had started with only 50 pupils.
Tulianza na wanafunzi 50 tu.
Speaking of today, we have more than 380 pupils with 50 workers and with 2 teachers.
Mpaka sasa tunavyoongea tuna wanafunzi zaidi ya 380, walimu 22, wafanyakazi ambao sio walimu 34, kwa hiyo jumla yao ni wafanyakazi 56.
Thank you. Who made it possible
Ambayo amesababisha kuwezekana mpaka sasa
and reach this far.
na kufika mbali.
Achievements.
Mafanikio.
Dear guests
Ndugu wageni
and dear guests of honor, sorry,
na ndugu wageni rasmi,
our school succeeded to achieve and establish several achievements in different areas,
shule yetu imefanikiwa kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali,
academic and non-academic matters.
katika mambo ya taaluma na mambo ambayo sio ya kitaaluma.
Academically,
Mambo ya kitaaluma,
we managed to maintain grade A, first class in all grade 7 results for 3 consecutive years,
tumefanikiwa kupata daraja A kwa miaka mitatu mfululizo,
2022, 2023, and 2024.
yaani mwaka 2022, mwaka 2023 na mwaka 2024.
Last year results, we had 34 pupils and all of them scored A in all subjects with the average of A, all of them.
Matokeo ya darasa la saba mtihani wa taifa mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 34 na wanafunzi wote walipata daraja A na kufanya vizuri.
These results is due to the teamwork of all staffs under the school director, our dear director, Mr. Ndele Jailos Maselela.
Haya matokeo yametokana na wafanyakazi wote kufanya kazi kwa bidii, lakini zaidi kwa maono ya mkurugenzi wetu Ndele Maselela.
Also, we have extracurricular activities.
Lakini pia tuna mambo yasiyo ya kitaaluma.
When you just look back there,
Ukiangalia nyuma
you'll see the cook there. They are ready to cook for you today.
utaona wapishi ambao wako tayari kuwapikia siku ya leo.
So our school provides education for self-reliance,
Kwa hiyo shule yetu inatoa huduma ya kujitegemea
as well as we all know that our current curriculum and the world at large, it needs it most.
ambapo kila mtu anajua kwamba dunia ya sasa na sera ya saizi inahitaji hivyo.
So we impart them with domestic skills such as tailoring,
Kwa hiyo tunawafundisha kazi za mikono kama ushonaji, kupika, muziki na upambaji.
cooking, music, and decorations. We are doing so such as to match with the needs of the world and Tanzanian police.
Tunafanya hivyo ili kuendana Na matakwa ya nchi ya Tanzania.
Also, we have big projects.
Pia tuna miradi mikubwa.
When you look back there,
Ukiangalia pale nyuma,
we have started to open and build a modern daycare nursery school
tumeanza kujenga shule ya awali ambayo ni ya kisasa kabisa
that is located at ESO.
ambayo ipo ESO.
The whole project has been established by the mentor, our mentor, Ndele Jailos Mwaselela.
Mradi wote huu umewezeshwa na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Ndele Mwaselela.
Also, we have livestock keeping.
Lakini pia tuna ufugaji,
Also, we have fishing.
tuna uvuvi,
And also we have the issue of the domestic skill, like how to maintain the birds and whatever.
lakini pia tunafundisha kazi za ufugaji kama namna ya kutunza ndege na wanyama wengine.
Okay, thank you. We have started livestock keeping. We have goats and cows, as I've said,
Tumeanza ufugaji kama tulivyosema, tuna mbuzi na ng'ombe
to ensure the provision of good social services.
ili kuhakikisha huduma inatolewa vizuri.
Our school managed to have a well
Shule yetu imefanikiwa kuwa na kisima
to ensure the availability of water as well as standby generator for reliable source of energy.
ili kuhakikisha maji yanapatikana muda wote, lakini pia tuna generator ambapo zinatusaidia umeme ukiwa umekatika.
To mention are just few comparing to the level of achievements we have reached academically and non-academic matters.
Hapa tulivyotaja tumetaja vichache tu ambavyo tumeweza kufanikiwa kitaaluma na mambo ambayo sio ya kitaaluma.
Words are not enough.
Maneno pekee hayatoshi.
We would like to thank you, guests of honor,
Tungependa kuwashukuru wageni rasmi
for just receiving and accepting our invitation.
kwa kukubali na kuja hapa.
Paradise Mission is the peak of the standards, and we always provide services you want based on what you want, where you want, and when you want.
Paradise Mission ni kilele cha mafanikio ambapo cha ubora, ambapo tunatoa huduma unayotaka, muda unaotaka na wakati ambapo unataka huduma hiyo.
Cha ubora na wakati. Welcome at Paradise Mission to experience the difference.
Karibuni shule ya awali na msingi Paradise Mission kujionea utofauti.
Final, I would like to invite newcomers,
Kwa kumalizia, ningependa kuwakaribisha wanafunzi wanaohamia darasa la awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu,
baby class, grade 1, grade 2, grade 3, 4 and 5, as well as 6
darasa la nne, la tano na la sita
for the academic year 2026.
kwa mwaka wa masomo mwaka 2026.
The interview is done from Monday to Sunday.
Usahili unafanyika siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi.
Thank you very much, guardians and all parents.
Karibuni sana, asanteni sana walezi na wazazi.
Thank you very much for just trusting and believing in us.
Asante kwa kutuamini.
Thank you very much. God bless Paradise Mission.
Tunashukuru sana, asante sana. Mungu aibariki Paradise Mission.
God bless Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
We love you. Thank you very much for coming at Paradise Mission.
Tunawapenda, asanteni sana kwa kuja shule ya awali na msingi Paradise Mission.
Thank you.
Asante.
Grade 5.
Mama, I dedicate this song to you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. I want mama, I just sing this song for you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. For the things you dey do for me, for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still the prayer for me, the sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama, God bless you, mama. Yeah, miss you, mama. God bless you, mama. Mama, mama. God bless you, mama. God bless you, mama. God bless you, mama. Mama, you the first one. See the way you hustle for my kids. 9 months for the woman, yeah. Woman, yeah. You ain't a woman, yeah. Oh, mama, God bless you, mama. Yeah, miss you, mama. God bless you, mama. Mama, mama. God bless you, mama. Yeah, miss you,
This song to all the women in the world, especially my mom, Amaino. God bless you.
Ochinsano.
Hallelujah.
Akina mama simama, akina mama. Wazazi simameni basi. Wazazi simameni basi. Wazazi njoo, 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 njoo. Wazazi njoo. Wazazi njoo. Wazazi njoo. Zunguka, zunguka. Wazazi njoo. Wazazi njoo. Wazazi njoo. Wazazi zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Gelegele. Mama, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hey, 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 hey.
Wageni karibu Tanzania, nchi ya amani Tanzania. Uganda karibu, Rwanda karibu, Malawi karibu.
Wapi wapi, wapi? Wanatoka sasa hivi.
Babu zetu waliomba mvua zilinyesha. Walithamini mila zetu, desturi na utamaduni.
Wameendana kweli kweli, polisi na
Can dynamite, I blow your candle light. You know I'm just that type. No, there's no enemies shy. If you're not a friend of me, enter the light.
bwana.
You can never kill my vibe. Come here with no sacrifices. Everything was taken, still had watching my stories. I see you getting my lifestyle. I see you watching my movements. This bad bitch bad every day. I know they get on your knees and pray. Original no be parody. You know feel clear for your memory. Whether na winter or summer, I did but I don't stop. When
Hao ni king and queen.
you
Wapige makofi hao jamani. Bwana. Bwana. Wapishi wanakuja. Church girls Msela na engineer. Msela na engineer huyo.
Let me feel like I want you. Can I feel like I want you? This between our bodies. Girl, you are like a oh yeah. Come closer to me. So much distance between us.
Ninyi watakaofuata itakuwa ni maonyesho ya start za kazi. Tradition dance, mpo tayari?
Fashion and design. Kuna vitu nimetumia ambavyo si nguo, tunatumia na wanafunzi, wanafunzi wanajua kudesign, tunawafunza. Kwa hiyo wanafunzi wakiwa hapa Paradise Mission wanajifunza vitu vingi sana. Nje ya masomo wanajifunza kupamba, wanajifunza kudesign, kushona na vitu vingi. Kwa hiyo wanafurahi, wanapenda wenyewe wakiona hivi. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana Paradise Mission, tunaombeni mwalete wanne watoto wenu na ndugu kama mnao, tunawapenda.
Kwa sasa ni maonyesho ya stadi za kazi. Karibu. Rasmi na meza kuu. Kampokee pale.
Hapa ni maonyesho ya stadi za kazi. Kwa hapa ni mapishi. Hapa tunajifunza kuhusu mapishi mbalimbali, ndugu mgeni rasmi, kama unavyoona watoto kwa hapa wameandaa pizza tu ya kawaida. Mtoto akitamani pizza nyumbani unaweza kumpikia kwa kutumia viazi au pia kwa kutumia tambi. Pizza ya viazi.
Good afternoon, everyone. My name is Hope Boaz. Today I'm going to show you how to cook potato omelette. Ingredients: potato, onion, carrots, green chili, oil. Steps: You wash the potato, you wash the green chili, you wash the onion and carrots. Then you cut them. After cutting them, you beat the eggs. After that, you take a shallow frying pan, you put on a stove, then you put the oil. After that, you put the mixture.
Ameonyesha jinsi ya kupika pizza nyumbani. Kwa hiyo hata mtoto akitamani pizza unampikia hivi, unaikata, unampa, atafurahi sana. Anaweza kanywa na juisi. Lakini pia hiki ni kitafunwa, kinaweza kikaliwa asubuhi au jioni. Kwa hiyo unaweza ukanywa na chai au maziwa au juisi ukiwa umetoka kazini, unapikiwa. Hiyo ni haraka sana. Lakini pia kuna mwingine ameandaa, instead of using potatoes you may use spaghetti. Kwa hiyo ni spaghetti omelette, amemix na vitu mbalimbali, ataelezea.
Hello everyone, my name is Angel Linus.
I'm going to show you how to cook spaghetti omelette. Ingredients: green chili, onion, carrot, eggs, and spaghetti. Steps. Step number 1, wash onion, carrot, and green chili. Step number 2, cut onion, green chili, carrot. Step number 3, beat the eggs and mix. Step number 4, start to cook. Step number 5, you can change the side if to look if it is already or not yet. Cook. You can serve it or eat it. Thank you.
Tayari kuna mwingine huyu hapa anapika nyama ya mchuzi.
Today I'm going to show you how to cook stew meat. Ingredients needed: carrots, green chili, onions, tomatoes, and meat. Steps followed when you are cooking stew meat. Prepare all ingredients needed. Cut your carrots, onions, and green chili. You can cut your tomatoes. After that, you put your saucepan on the fire. In the saucepan, you put ingredients needed. You take your tomatoes, green chili, and carrots. After that, you take your meat, you start cooking. You can eat with rice, ugali, or you can sell. Thank you.
Very good. Jamani wazazi, nimeona hapa watoto wanajifunza mambo mbalimbali. Ni mtoto anajifunza darasani lakini pia nje ya darasani. Anaweza akatoka hapa na ujuzi wote wa darasani na ambao sio wa darasani, ambao pia kiuchumi kwa sasa hivi dunia inabadilika. Cha msingi mtoto anatakiwa ajue namna ya kujitegemea. Akitoka shule ajue anaweza akafanya hizi shughuli na akapata kipato. Kwa hiyo anaweza akasoma pia akapata kipato na anaweza kufanya hizi stadi za kazi akapata kipato. Karibuni sana, mwalete watoto wajifunze. Tunapika mapishi mbalimbali. Kwa leo tumeandaa hivi vichache, lakini siku nyingine tutaandaa vingine zaidi. Asante.
You can introduce yourself first.
My name is Johnson David Kiumba. I'm in standard 6. I'm in the class of music. Thank you. David Dennis. I'm in class 2. I'm in the class music. Thank you.
Wow! Onyesha mambo, onyesha mambo hapa. Waroma, Waroma mupo? Vigelegele Waroma. Hapo hapo. Hivi tumewaonyesha. Muwalete watoto wenu, tunafundisha na muziki hapa. Madarasa yote.
Mimi hapa ndio mwalimu mwenyewe. Tuleteeni watoto wajifunze muziki.
Fundisha watoto kushona Paradise Mission. Kina watoto wa madarasa mbalimbali, madarasa yote tunashona uniform za watoto, tunawafundisha watoto kushona nguo mbalimbali. So amebaki mmoja huyu atatuonesha hivyo tunashona, ameshona kingine tayari, amebaki kuunganisha, tunashona, anza kushona. Hivi ndivyo tunashona, anashona, anaweza ameshashona suruali, hapa imebaki shati ya juu ndio kuunganisha na kumpatia mwenyeji.